Hello, KEV Msuya, naomba subscribe, naomba like, naomba comment, naomba support yako sana. Usisahau kusubscribe hapo chini kwenye KEV MSUYA Show. Ipo siku utakuwa vizuri, endeleza mapambano. Iko siku utakuwa katika nafasi nyingine, utakuwa katika level nyingine, endeleza mapambano. Iko siku utauonja utamu wa mapambano yako, we endeleza mapambano yako. Kwa kujitegemea wewe kama wewe, kwa kuamini uwezo wako wa ndani binafsi, utaweza, utakuwa katika level nyingine. Binafsi, ipo siku mambo yako yatakuja kukulipa. Cha muhimu, pambana vya kutosha. Pambana vya kutosha, kwa sababu ipo siku tu utaona mapambano yako na yatakulipa vya kutosha. Cha muhimu, usithubutu kukata tamaa. Usithubutu kuacha kuendeleza mapambano yako. Usithubutu kuacha kutake risk. Usithubutu kusikiliza majirani na kusikiliza yale ya watu ambao hawajaweza kuanza wala waoga, ni waoga, hawana uwezo wa kuanza upya, hawana uwezo wa kujaribu mambo yao, watu ambao wanaofikiria kushindwa, mawazo yao yote yako upande wa kushindwa. Usiwasikilize. Cha muhimu, watu kama hao waweke pembeni, wape mgongo, wapige chini, usiwasikilize, waogope kabisa, wapige chini. Cha muhimu kabisa, sikiliza uchungu au utamu toka kwa watu waliofanikiwa. Utamu utaupata kwa wale watu ambao wamefanikiwa. Huwezi kupata utamu kutoka kwa watu ambao hawajawahi pambana, hawajawahi kupata risk, low, nani mistake, hawajawahi kufanya, hawajawahi kuumia chochote, hawajawahi kupata hasara. Unapata ushauri mzuri toka kwa waliofanikiwa, walioumia lakini baadaye hawakati tamaa na wakafanikiwa. So cha muhimu, jaribu kupambana vya kutosha, usikate tamaa kabisa. Amini katika uwezo wako, jitegemee wewe kama wewe, pambana tena vya kutosha, lipa gharama za mafanikio yako, ng'ang'ana vya kutosha, usikubali kabisa kwenda chini. Ukianguka amka, kaza tena upya, ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana tena vya kutosha. Pata ushauri, pata ujuzi, pata maarifa, nasikiliza sana, pata shauku kwa wale watu ambao ni makundi ya watu ambao tayari washafanikiwa au walioanzisha mambo yao na mambo yao wakafanikiwa, watu walioanzisha biashara zao na biashara zao zikafanikiwa. Jaribu kusikiliza ushauri kwa hao watu, pambana vya kutosha. Sikiliza ushauri kwa watu waliofanikiwa, watu walioanzisha biashara zao, pambana vya kutosha. Kwa hiyo jiamini na kwamba utaweza. Cha muhimu sana, save pesa yako. Save pesa yako kila wiki, kila siku, kila mwezi, kila mwaka, haijalishi ni kiasi gani. Wewe save tu, isave. Isave pesa yako mpaka itakapofikia malengo yako, bajeti yako, ndoto zako, plani zako. Wewe save pesa yako mpaka pale utakapofanikiwa kumiliki mtaji ambao utakusaidia kuanzisha biashara yako, mtaji ambao utakusaidia kuongeza vyanzo vyako vya mapato. Vyanzo vyako vya mapato vitakuwa vingi vingi vya kupitiliza, kwa sababu ulisave, save na kusave pesa yako. Sasa unaiwekeza kwenye uwekezaji na inaendelea kukuzalishia wewe. So cha muhimu, pambana sana vya kutosha kwenye kusave hela yako. Save pesa yako mahali pa salama salimini, ili uweze kuiweza baadaye kuja kuiwekeza. So cha muhimu, jaribu kupambana, endeleza mapambano ili uweze kumiliki vyanzo mbalimbali vya mapato. Kingine kabisa, sikiliza ushauri toka kwa wazazi wako. Ushauri mzuri unatoka kwa wazazi wako. Na kwa sababu gani? Mwisho wa siku utakuja kugundua kwamba wazazi wako ndio watu pekee ambao wako tayari, wanakuombea mema, wanakusimamia, wanakuombea kila kitu, wanatamani mazuri, wanaamini utafanikiwa, wana shauku kila mara wako mbele yako, maombi yote ni kwako. So cha muhimu, hakikisha unawapenda wazazi, unawasikiliza wazazi, utafanikiwa pakubwa sana. Wazazi wanatamani ufanikiwe plani zako, ufanikiwe ndoto zako, ufanikiwe malengo yako, ufanikiwe elimu yako, ufanikiwe biashara yako. Cha muhimu pia, jaribu kukaa vizuri, chagua marafiki zako kwa busara kubwa sana, kwa sababu rafiki ndiye adui wa karibu kuliko wote. So kaa chini, chagua rafiki wa faida anayekufaa kwenye dhiki na faraja. Kaa vizuri, pambana vizuri, simamia hapo.
Simamia kabisa hapo. Na kingine zaidi, jaribu kujifunza jinsi ya kujitawala mwenyewe, jinsi ya kujisimamia mwenyewe, jinsi ya kujiishi mwenyewe, jinsi ya kujipenda mwenyewe, jinsi ya kujiendesha mwenyewe, jinsi ya kujikubali mwenyewe. Jaribu kujifunza hayo mambo, kwa sababu ndizo skills ambazo watu wachache wanaweza kuzimaster. Ukiweza kuzimaster skills hizo za kujipenda, kujiheshimu, kujitamani, kujitegemea, kujiendesha we mwenyewe, ukiziweza kuzimaster hizo skills, hakuna litaloshindikana chini ya hii dunia. Kila kitu chini ya dunia lazima utaliweza, hasa ukiwepo kwa nguvu, una nguvu, una akili, una nini na una shauku. Ili sio biashara, sio elimu, utafanikiwa ukishaweza kuzimaster hizo skills. So jiheshimu sana, soma sana, penda, jipende sana, linda sana, na mwisho kabisa jaribu kulinda pesa yako kwa gharama yoyote ile. Afya yako usisahau kabisa, ilinde kwa gharama yoyote ile pale. Usisubiri mtu fulani kuja wewe kukupenda. Jifunze jinsi ya kujipenda wewe kama wewe, na hutokuja kujutia kabisa maishani mwako. Usihofu kabisa, cha muhimu kabisa, usihofu kabisa eti kwamba una marafiki wa zamani, mavazi ya zamani, unaishi kizamani, wazazi wa zamani, ya nguo za zamani. No, usifikirie. Cha muhimu, jaribu kujipenda wewe kama wewe, jithamini wewe kama wewe, jikubali unavyoishi. Ukiishi na marafiki wa zamani, hakikisha tu ni marafiki wa faida. Usiishi kujaribu kuwafurahisha watu kwa ajili ya kuvaa nguo za kisasa, kuishi maisha ya kisasa, kujionyesha watu, kutowathamini wazazi wako kwa sababu tu unataka kuthamini vitu vya kisasa. Hapana kabisa. Jaribu kuheshimu, kujiheshimu na wewe, jipende wewe kama wewe. NB, kupata pesa ni rahisi sana, kuingiza pesa ni rahisi sana, kusave pesa ni ngumu. Hiyo ni ngumu kidogo, kusave pesa. Usave pesa ili uweze kufungua vyanzo vingine vya mapato ni ngumu. Watu wachache wanaweza kumaster hiyo skills. Kuiwekeza pesa ndio ngumu maradufu, lakini ili uweze kufanikiwa lazima uchague ngumu maradufu. Na uzuri ni kwamba unavyoamka mapema sana, unavyochelewa kwenda kulala, hukati tamaa kirahisi, unapambana vya kutosha, umejitoa mwanga, unafanya kazi kwa bidii, bidii ya kazi, umepiga chini starehe zote, iko siku zitakulipa pakubwa sana, tena maradufu. Iko siku utashukuru mapambano yako uliyoyafanya na utafanikiwa pakubwa na utamiliki vikubwa. So cha muhimu, jaribu kuthamini, jithamini, pambana vya kutosha. Ni KEV Msuya, naomba usubscribe, naomba ulike.